Katika vikao hivi kwanza tumepitisha budget ambayo itakuwa na jumla ya shilingi bilioni 53, ikiwa ina mishahara, ina miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida. Na hiyo pesa inategemewa kukusanywa kutoka serikali kuu, kutoka kwa wahisani, lakini pia kutoka vyanzo vya ndani vya halmashauri na nguvu za wananchi, ambapo kutekeleza miradi mbalimbali. Na katika bajeti hii kilichojitokeza kubwa ni miradi ya kimkakati ya uwekezaji, na hasa ili kuongeza vyanzo vya mapato, ambapo tunakusudia kujenga ukumbi wa kisasa wa mikutano, na pia tuboreshe masoko yetu kwa kujenga soko la Nyaishozi na kwa njia ya PPP pamoja na stendi ya Bohari, lakini pia kuendeleza uwanja wa Bashungwa. Tumetenga pia milioni 100 kwa ajili ya kuendeleza ule uwanja na mambo mengine sasa na matumizi ya kawaida ambayo yamepitishwa kwenye baraza hili. Lakini pia baada ya baraza la budget tumekuwa na kikao cha kawaida sasa ambacho pia tumepokea taarifa mbalimbali za kamati za kudumu na tumemwelekeza mkurugenzi kwenda kufanya marekebisho mbalimbali kwenye maeneo yaliyokuwa na mapungufu, lakini pia kuendelea kufanyia kazi maeneo yenye ufanisi kwa ajili ya kuifanya halmashauri ifanye kazi kwa ufanisi. Na tunaendelea vizuri na tuko kikao hiki kilikuwa cha robo ya pili, na kwa kweli mambo yameenda vizuri, kikao kimeisha vizuri kwa maelekezo mazuri, hasa kwenye eneo la kukusanya mapato. Tumemwagiza mkurugenzi aendelee kukusanya mapato katika vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini akishe anapata post kwa ajili ya watumishi mpaka kule ngazi za vijiji ziwepo posti za kutosha, lakini kodi zifuate sheria, kusiwepo na uonevu kwa wananchi, tuhakikishe wananchi wanalipa kodi kwa mujibu wa utaratibu, lakini usiwepo uonevu. Kwa hiyo tumemwelekeza mambo mengi na ninaamini yatatekelezwa, na kamati ya fedha pia imeelekezwa kwamba katika kipindi hiki ambapo baraza halipo pia iendelee kufuatilia baadhi ya mambo ambayo tumekubaliana ili yaweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Pengine mheshimiwa, hivi vipaumbele mlivyosema kwenye bajeti ni kwa namna gani vinakwenda kuongeza kasi ya makusanyo ya Karagwe?
Tulikuwa tunakusanya bilioni 4, lakini tulikuwa tunakusanya bilioni 4, zaidi ya bilioni 4, na sasa tunakaribia bilioni 5, na bajeti yetu hii inakosa kidogo bilioni 5. Kwa nini tumesema vyanzo vya mapato tuviongeze? Tuna halmashauri yetu na serikali ishaelekeza kwamba inabidi tujitegemee zaidi ya 10%. Kwa sasa tunaweza kuwa tunajitegemea kama 9% tu au 8. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kufuata agizo la serikali la kujitegemea. Kwa hiyo ndio tunaanzisha sasa vyanzo hivi, tukianzisha maduka pale kwenye masoko, tukajenga masoko yale yatatoa mapato, lakini tutaongeza kuboresha masoko na yatapata wafanyabiashara na watakuja kuzalisha na wale wafanyabiashara watalipa kodi. Lakini kubwa zaidi, tukijenga majengo pale tutatoza kodi sisi wenyewe badala ya kuwa kwamba tumeingia PPP tu na kodi inaenda kwa mwenye jengo. Lakini na sisi tukiwa na majengo yetu pale tutaongeza kipato. Lakini pia tukiboresha, kwa mfano mnada wa Nyaishozi tunakwenda kujenga josho. Kila ng'ombe atakayekuwa anaenda mnadani ataogeshwa kwa shilingi labda shilingi 1000. Kwa hiyo kama ni ng'ombe 700 wanafika mnadani, utakuwa na 700,000 kila mnada. Tukizidisha minada miwili kwa Nyaishozi na kwa Rukore minada miwili kwa mwezi, tukizidisha mara 12 tutakuwa na mapato mengi. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu, kwamba tupanue wigo wa vyanzo vya mapato kwa kujenga ukumbi. Ukumbi sasa hivi watu wengi wanakuja kufanya mikutano hapa, hata mashirika yanashindwa kufanya mikutano kwa sababu hakuna ukumbi unaoweza kuaccommodate watu wengi. Kwa hiyo tukiweka ukumbi, hata sisi wenyewe.